Mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akakufanye upya. Kama kuna mahali umepungua, mwambie Bwana Yesu, wakati ninapoadhimisha kumbukumbu la kufufuka kwako, ninaomba ufufuke katika eneo fulani. Ninaomba ufufuke katika eneo fulani. Ninaomba ukaniinue katika eneo fulani. Maana nimekagua, nimeona katika eneo fulani nimepungua, hivyo ninaomba nguvu zako za kunifufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu Kristo wakati kabla hajaenda msalabani aliwaambia mara nyingi aliwaambia na wanafunzi wake na watu, akawaambia kwamba siku ya tatu nitafufuka, lakini nyinyi tangulieni Galilaya, tutakutana Galilaya, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Yesu aliwaambia tangulieni wapi? Walitangulia. Msomaji wa Biblia, walitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Walitangulia. Nani aliyemtangulia kwenda Galilaya? Nani? Sijasikia ila nimesikia. Mmesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama nimesikia mmetamka, nani? Yesu alitoa nini agizo? Siku ya tatu nitafanyaje? Nyinyi nitangulieni kwenda wapi? Maana alikuwa anataka kwamba wakutane Galilaya, si ndio? Nauliza, walienda? Bwana Yesu asifiwe. Swali tunapojifunza siku ya leo, kwa nini hawakwenda? Hawakufanyaje? Shida ya Wakristo. Ndio maana tunasema kwamba usipende tu kuwa Mkristo, kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tumekaa hapa, tunaweza tukawa tunajifunza habari za kufufuka kwa Yesu, lakini bado hatuamini. Maana yake hakuna kitu sasa unachokifanya kama huamini. Yesu alifufuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao kwa nini hawakutangulia kama Yesu alivyozungumza? Maana yake hawakumwamini, hawakuamini kila alichokuwa akizungumza Yesu kwamba siku ya tatu nitafufuka, kwa hiyo tangulieni Galilaya, tutakutana kule. Wao walibadilika wakaanza kuwaza vingine kinyume na Yesu Kristo alipofikiri. Mwenzangu, una imani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu hiki kingine, kitabu kile cha Isaya. Isaya 50, Isaya 52 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nataka tuone kidogo, maana neno la Mungu tunalisoma kila siku. Isaya 52 ule mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Kama umepata hapo naomba usome.
Nitasoma katika jina la Yesu. Isaya 52:13 mpaka 15. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana,
Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana.
zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowastusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni nani? Kinachozungumza ni kitabu gani? Ni cha Isaya. Ukisoma Biblia inasema kwamba namuona lakini si sasa. Lakini anamuona yule. Yesu alionekana toka mbali. Watumishi wa Mungu waliokuwepo siku zote za nyuma walikuwa wanafanya kazi ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anaamuru. Maanake Yesu ni Mungu. Yesu nikasema kwamba ukimzungumza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu Baba ni Mungu. Yesu mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kufanya kitu chochote na anaweza kugeuza chochote kikawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikazungumza uwezo alio nao. Ndio maana unaona yule mfalme aliyekuwa ametawala kwa muda mrefu akawa na kiburi, Mungu alimgeuza akaenda kula manyasi kwa muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu katika kiti chake cha enzi hakutaka mtu mwingine atawale. Alichokuwa anataka amfundishe kwamba katika falme za wanadamu Mungu ndiye anayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza sasa uweza kwamba Mungu akisema jambo lazima sisi tuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayemiliki pumzi yako. Mungu ndiye anayemiliki uhai wangu. Mungu ndiye mwenye maamuzi juu ya maisha yangu. Mungu ndiye anayetaka tumjue sana kuliko kitu chochote tunachopaswa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko yanatukusanya, yanatuweka ili tufahamu uweza wa Mungu, tufahamu mamlaka ya Mungu na tufahamu siku kama ya leo maana ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Amefufuka wapi? Amefufuka tule pilau, amefufuka tuvae vizuri, amefufuka tufanyeje? Maana yake kuna nyumba nyingi zina magomvi, kuna mambo mengi hayaendi mahali kwa sababu ya siku kama ya leo. Sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la leo sio vurugu. Kusudi la leo ni amani na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ya siku ya leo kufufuka kwa Yesu Kristo sio vurugu. Kusudi la leo ni amani na ushindi katika familia mbalimbali. Haleluya. Kama familia zitakuwa zina amani, kama familia zitakuwa zina ushindi, maana yake ndipo na chakula kitakuwepo mezani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna amani, maana yake chakula hamna. Nani atakuwa na appetite ya kula wakati hakuna amani? Hata kama chakula kitakuwa kimependeza, manyama yamepishana mapaja pale ya kuku, lakini hakuna amani, mtakula? Yesu alikuja kuleta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kutuletea upatanisho. Damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu wetu. Haleluya. Damu ya Yesu imekuja kututakasa. Damu ya Yesu imekuja kutuosha sisi ambao tulikuwa hatufai, leo ili tufae tena. Ndio maana anapokuelekeza, maana unatakiwa uchukue hatua. Usiwe tu Mkristo wa kusikia, lakini chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Marko, naomba unisikilize maana naweza nikamaliza ukashangaa. Kwa hiyo uwe makini, kama utaandika uandike. Marko sura ya 16 ule mstari nitaanza kusoma wa kwanza mpaka ule wa 20. Kama kuna mahali nitakwambia unisaidie, lakini nitasoma mpaka ule wa 20. Marko 16 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingilishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Bwana Yesu asifiwe. Wanaulizana maswali. Wameamka asubuhi mapema, wamenunua na mafuta, wanataka kwenda kuupaka mwili wa Yesu. Lakini hawa pia ni watu pia ambao walisikia habari ya tukutane Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si ni wanafunzi ambao pia na wenyewe walikuwemo, walikuwa nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa sababu walikuwa wamempenda Yesu, wakaona bado ngoja twende. Lakini kuna neno lililowahi kusikika kwao kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, mstari wa 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maajabu ambayo wanaenda kukutana naye.
Hawa kwanza watu walikuwa ni wajasiri kwa sababu waliingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda kule kwa lengo la kwenda kumpaka Yesu mafuta, lakini walikuwa wanajiuliza nani atakayetuviringishia. Lakini wanapoliangalia jiwe wanaona jiwe limeondolewa kwenye kaburi, kwenye mlango wa kaburi limeviringishwa, alafu kuna kijana amelikalia lile jiwe. Walijiuliza maswali sana, ambayo pia inawezekana yale maswali yaliwapa na hofu kuendelea kusogelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kufufuka kwa Yesu na tangazo la kwenda kukutana Galilaya walishawahi kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tangazo la kifo cha Yesu, kusudi la kifo cha Yesu ilikuwa ni nini? Kusudi la kifo cha Yesu sio kwamba tuendelee kudhalilika. Kusudi la kifo cha Yesu Kristo ili sisi tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo, kumbuka, ukifuatilia ukiangalia Biblia, Yesu hakuuliwa, ila Yesu roho yake aliitoa mwenyewe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ile miguu hawakufanikiwa kuivunja. Ili miguu ile ya wawezi wale majambazi ilivunjwa, walipotaka kuivunja miguu ya Yesu ilishindikana, kwa sababu Yesu alikuwa na kazi nyingine ataifanya baada ya kutoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu ya Yesu ilimwagika. Damu ya Yesu ilitoka kwenye kichwa. Damu ya Yesu ilitoka kwenye mikono yote miwili. Damu ya Yesu ilitoka kwenye miguu kwa sababu ilitobolewa ile miguu. Lakini damu ya Yesu ilitoka kwa nguvu sehemu ya moyo, kwamba alipigwa mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini damu ya Yesu ilitoka kila mahali kwa sababu mijeledi iliyokuwa inatumika ilisababisha damu ivuje kila mahali. Ndio maana anasema kwamba hata sura yake haikutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukizungumza habari ya kila damu iliyotoka kila mahali, maana utakuta kuna maana yake ambayo sisi lazima tuelewe. Haleluya. Kila damu iliyotoka au imetoka kwenye miguu, maana yake ilikuwa pia ina maana yake. Ilikuwa ina jambo lake. Ndio maana ilifanywa, ndio maana walipiga misumari na walipiga makovu misumari katika mikono yake yote miwili. Kwa nini? Kwa sababu walipiga hapo kwa sababu damu yake pia ilitoka kwa wingi, ilikuwa ina maana yake. Yote imekutusudia sisi, mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kifo cha Yesu pale msalabani, kumwaga kwa damu kwa Yesu pale msalabani ilikuwa ni faida kwangu, ni faida kwako. Leo hii imetukusanya, imetutengeneza, imetutakasa, imenena mema kwenye ardhi, inanena mema katika maisha yetu, inanena mema katika watoto wetu, inanena mema kila siku inapoitwa leo.